Bana Toto Mudi niambie.
Bwana shwari kabisa kaka, tuko vizuri kweli kweli kama mimi rais wa keke wa Tanzania. Baba mimi niko vizuri kaka. Moja kati ya mtu ambaye na hasira naye mpaka sasa hivi ni usteka sana, ananinyima lana, nipo ananinyima usingizi.
Chizi Vunga.
Chizi Vunga. Yaani sasa mimi sijawahi kuona duniani kote mtu anaitwa Chizi hapa akacheza mpira. Kwa hiyo yule nimchukulia kama Chizi fresh. Sasa mimi kazi yangu leo ni kumchukua na kumuonyesha majalala kwenda kushinda. Maana Chizi mimi najua anashinda majalalani. Alafu wale jamaa walivyotufunga lile goli nikajua bonge la timu. Si nimekaa nyumbani kwa nafuatilia historia zao, kumbe wavuvi. Sasa nikiangalia kikosi nilichokuwa nacho mimi kaka cha mabilioni ya pesa, nafunguaje na wavua kambale mimi.
Wavuvi wamefunga wananchi.
Wavuvi wametufunga kila kigoli, mwisho wa siku wamewapa watoto wa Mudi na tupigia kelele watoto wa Mudi. Yaani mtoto wa Mudi ana furaha kuliko alionifunga mwenyewe yani. Sasa mimi najua mtoto wa Mudi leo anakuja kumuunga mkono tena. Na najua atakuwa amempokea uwanja ndege na kumuhifadhi. Sasa leo nipo na silaha kama zote. Kama alinifunga ile goli kwa njia ya ukinyemba, leo niko na silaha kama zote. Nina AK47, alafu nikimwona onekani kaka namchungulia kupitia darubini yangu. Nikimwona amejificha na mambo ya ukinyemba, baba niko na matunguli kapa kutoka Iringa kwa Mwendigunga, baba mechi imeisha hii kaka.
Bwana wanasema kwamba jamaa walipofika tu hapa uwanja wa ndege Julius Nyerere, wakawa wanacheza mziki jamaa, kuonesha kwamba Yanga tayari tushawatoa. Wewe unaichukuliaje hii jamaa kufika kucheza mziki, dharau au nini?
Unajua wale jamaa kwanza wanajisaulisha, hawajajua historia ya Yanga. Unavyoifunga Yanga ni sasa ukaenda kupiga mawe mzinga nyuki. Sasa unavyopiga mzinga mawe nyuki, andaa mbio, muulize mwenzao Belozaradi. Katupiga tatu kule, tukaja hapa tukamgia meza hapa. Yaani miguu ya stuli minne, tukamgudulia mbali. Sio unaelewana sijui. Sasa huyu tunachukulia kama ni mtu alio, sisi ni askari, tumepigwa risasi hatujafa, tumewashwa hospitalini, risasi imetolewa na rudi msituni. Adui wangu nani? Mchizi Vunga, aka nani Wanyasa wavua kambale. Sasa huyu atajuta kumkaba muuza visu. Na Yesu chake ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Sio kashangaa siku siku kaenda kukatiza kiwambazani kwa muuza visu. Eh bwana, katoka kwake si huyu namuona kakatiza nyumbani kwangu, huyu hapa kamkapa kaja. Sasa unaona alikuwa anafurahia wapi wale uwanja ndege pale. Sasa siku zote ukimwona mtu analukaluka sana ujue na dalili zote za kufa. Wewe nenda hospitalini. Ukimwona mgonjwa anaongea sana na rusha sana miguu miguu, huyo mwanangu wewe mchukulie kama dakika 15. Wewe unakuta muda wote kafa. Sasa zile furaha zao zile, tumwambie mwisho Malawi, mwisho wa ndege ukija huko Yanga tunaitaka hatua makundi. Na ukitaka kujua hii mechi kiundani, tulivyoichukulia kimkazo zaidi, tukatoa viingilio vyote kwamba tunahitaji mechi kwanza, viingilio baadaye. Sio unaelewana? Kama viingilio kama mashabiki na wanachama Yanga uwezo wa kuichangia klabu yetu tunayo kubwa. Unakumbuka juzi juzi hapa tumechanga shilingi milioni 200, tunashindwaje kuchangia klabu yetu? Kwa hiyo timu kwanza isonge mbele. Wewe unafikiri leo hii tutolewe? Pesa itatafutwa hata kwenye ligi kuu huko, lakini tutafute kwanza hatua makundi. Moja kati ya mechi sasa hivi ambayo inaongelewa, mtoto mmoja anacheza kesho lakini ongelewe. Yaani inaongelewa mechi baina ya Yanga dhidi ya nani wale? Wale Silver aka Macheni Macheni. Maana Silver ni Kiingereza ujue, Kiswahili macheni. Sasa inaweza kawa cheni hata nani? Cheni hata baiskeli. Sasa huyo anatuzuia tusiingie makundi. Lakini hata mtoto wa Mudi ukiangalia kiundani, hata mtoto wa Mudi anatuangia, anatulogea, anatutupia ukinyemba. Mtoto wa Mudi sio mtu mzuri. Sasa leo tunaruka naye. Sasa jana tumeona wamekuja kufanya mazoezi. Nasikia wamemwaga chumvi pale, wametumwa na watoto wa Mudi. Sasa nashukuru uongozi wa Yanga wakashtuka. Sidhani kama nimepitia kwenye peji ya Yanga jana nimeona kama wamekuja kufanya mazoezi. Wameshtuka hawajaja. Sasa mechi hii naweza nikasema imeisha hii. Kwa hiyo furaha zao mwisho Malawi, mwisho wa ndege saa 11 mpaka saa 1 unakuta Yanga anapepea kama kumbikumbi. Baba hatua makundi naitaka mimi. Eh bana, leo atajuta. Leo niko na mashine ya AK47. Nikiona wana nani na gonga gonga, baba wako wapi? Babu lazima atanambia wako hapo, wako hapa. Baba mechi imeisha hii. Sasa ukija ndani zaidi, mimi nashangaa mechi hii tumeigeuza kama mashabiki na wanachama pamoja kupitia uongozi wetu wa GSM pamoja na Engineer Hersi. Tukaona tutangulize kwanza hatua kwamba timu yetu isonge mbele, tufanye free pass. Lakini mimi nashangaa mechi bure wanaumia watoto wa Mudi. Unaona shida sasa. Lakini sasa hapo hapo kama bure ni dhambi, mtoto wa Mudi kaja kufanya nini? Maana ukiangalia sasa hivi wanapita pita na vijezi vyao hapa vilivyoandikwa bite. Na tangaza sio amekuwa mabamedi wanauza bia. Wapo hapa na vijezi vyao. Sasa kama bure, wewe umekuja kufanya nini? Hivi unaona kabisa mwenzako yupo kwenye dhambi, yupo kwenye shetani. Wewe umekuja kufanya nini? Kwa nini unaenda kwa nini usikae nyumbani kwako? Yesu ana mechi kesho. Yeye amekuja kufanya nini hapa? Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kumbe anatamani vya bure. Kwa hiyo siku zote bwana Mavala, nani Manara TV, ukimwona mtu yoyote anakunanga, sio anananga kwa nani? Kwa furaha. Mwingine anasikitika, analia kwake kule timu yake kausha damu inawakamua mpaka 200. Bosi wao yule hawezi kufanya mambo kama ya Yanga. Sasa tuambie, sisi tukiamua hata ligi ya mabingwa tukiingia leo makundi tukafanya mechi zote bure tunaweza. Hata kwenye ligi kuu tunaweza tukasema bure tunaweza. Kwa sababu Ukiangalia GSM hana mpambamba. Wewe ushawahi kusikia GSM analalamika? Mtoto mmoja alichukua ubingwa mara 4 mfululizo, ushasikia GSM analalamika? Tumechukua ubingwa mara mbili katikati hapo, mtoto wa Mudi bosi wao anashinda kwenye TikTok analalamika huko. Sasa tuwaambie, sio leo mechi ya bure, waambie hata pilau lipo. Tumeongea na bosi wetu kwamba bwana tukao tule na pilau. Baba, kuna pipa la pilau lipo ndani, kuna juisi, kuna maji hapa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambie akiendelea kumshangilia sana Strikers, mwambie mwezi wa 12 sio mbali. I'm coming home. Yeye mwenyewe anakuja anadunda tena mara 7 mfululizo. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi kama amemfuga Strikers, mwambie nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga. Kama amemfuga mtoto wa Mudi nakwenda kumtekenya na yeye pia. Baba, mechi imesha, tunaitaka kwa udi na vumba na mali. Mtoto wa Mudi anatokaje huyu?
Sasa wanasemaje watu wa Nongwa? Wanasema kwamba msimu uliopita Yanga alitoka kwenye hatua ya makundi, alihitaji goli moja tu kumfunga MCA, lakini leo mnaenda kucheza mnahitaji goli zaidi ya mbili. Sasa inawezekana vipi kama mlishindwa goli moja hapa hapa kwa Mkapa, leo mnahitaji goli mbili?
Kwanza mechi hilo nakwambia mipango sio matumizi. Kwanza siku zote sio kila siku siku mapumziko, siku za kazi. Siku nyingine siku za kazi, sio kila siku Jumapili. Baba, leo tupo kikazi zaidi. Mechi imetazamwa kwa kina, mechi imetazamwa kwa jicho la nne. Tunahitaji makundi. Tunakwambia one mistake made, one goal tulivyofungwa ule. Sasa makosa sio makosa, makosa tuwezi kujirudia tena. Na ndio maana nimekuambia tumeshtuka mechi iliyopita ile. Watoto wa muda walikujaga kufanya mazoezi asubuhi, wakamwaga ukinyemba. Tulipoenda kucheza siku ya pili yake tukafungwa. Tulitoka sare hapa. Sasa jana mtoto wa Mudi kaja kufanya mazoezi hapa, wakamwaga michumvi yao, wametumwa na nani hao. Sasa haieleweki kama mtoto wa Mudi kamtuma huyu Strikers. Sasa tumeshtuka tujaja. Kwa hiyo mechi tunaitaka kwa udi na vumba na mali. Sasa yale yaliyopita tunaganga yajao. Tunasahau, weka shida chini, tunarusha mikono juu baba, mechi imesha hii. Sasa leo sio goli mbili. Siku yetu wanahitaji moja moja nani? Tukakosa. Sasa leo tunahitaji goli mbili. Sasa leo sio mbili, nne. Tena kijipindua zaidi ya kichwa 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 tano. Bwana, nikiwa kama rais wote Tanzania, waje waje mashabiki nawakaribisha, waje waje jamani, kwa Mkapa kumependeza. Waje tujiachie banju kwa naambia mpaka saa 11, saa moja moja ndakuwa narusha mikono juu hatua makundi naingia kibabe. Nimemwona hapa.
Bwana, mimi nitakutafuta.
Bwana mfunga madishi kule, nimemwona mwenyewe jana kaokota popoma kule. Sasa yule mwenyewe namwambia karibu kiumeni, maana Azam.
Mimi nitakutafuta baada ya mechi MZEE Utopolo.
Bwana njoo baadaye utanikuta na pepea kama kumbi kumbi kaka baba, mechi mechi mesha mechi mesha mechi.
Haina mbaya, haina mbaya. Poa poa. Bwana, mambo vipi kwanza?
Bwana, kwanza mambo ni zaidi ya tulivyoyategemea. Yaani kama ni shwari imekuwa shwari.
Kwa nini?
Yaani mwanangu, kwanza wananchi wamenisurprise sana. Unajua mimi nilivyosikia kwamba leo Benjamin Mkapa ni bure, afu Ally Kamwe akasema saa 8 tunafunga mageti. Nikajiuliza watu jeuri na wanaitoa wapi? Oya, hawa watu wapo. Hawa watu wana watu. Hebu angalia foleni kutoka Benjamin Mkapa hadi Buguruni. Mimi nimekuja na bodaboda napishana na foleni Buguruni kule Tazara. Watu wanapanga foleni kuja kwa Mkapa. Angalia kiasi gani wananchi wameitwa, wameitika. Kwa kweli salute sana wananchi, mmetimiza majukumu yenu.
Bwana, msimu uliopita Yanga walishindwa kupata ushindi hapa. Wewe wale ni wapinzani wako wa jadi. Unachukulia unasemaje, unaweza kuzungumziaje kwamba wameshindwa kupata goli moja bila dhidi ya MCA msimu uliopita hapa hapa kwa Mkapa, na msimu huu leo tena dhidi ya Silver Striker wanahitaji zaidi ya goli mbili?
Yaani iko hivi, Yanga ya mwaka jana sio Yanga ya mwaka huu. Morali ya mwaka jana sio morali ya mwaka huu. Malengo ya Yanga ya mwaka jana sio malengo ya mwaka huu. MC Alger sio Silver Striker. Hizo ni timu mbili tofauti, watu wasichanganye. Leo iwe jua iwe mvua, hamna njia.